Hebu tusome Nahumu 1:9 alafu nifafanue kile Yesu anachosema.
Ninasoma kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Mnawaza nini juu ya Bwana Yesu?
Mnawaza nini juu ya Bwana Yesu? Unawaza nini? Sio juu ya nyumba yako.
Ndiyo.
Unawaza nini?
Amina.
Si juu tu ya ndoa yako.
Amen.
Unawaza nini? Si tu juu ya watoto wako.
Ndiyo.
Unawaza nini juu ya Bwana Yesu?
Amen.
Hebu mwenzako, unawaza nini
Unawaza nini juu ya Bwana Yesu?
juu ya nani? Juu ya uchumi wako?
Juu ya Bwana Yesu.
Juu ya kazi yako?
Juu ya Bwana Yesu.
Unawaza nini?
Amina.
Leo hii tuna Wakristo, na sio Wakristo tu, hata wachungaji,
Ndiyo. Ndiyo.
mtu yeyote.
Ndiyo.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Amina.
Kanisa lazima liongozwe katika roho.
Amen.
Basi kama kuna mtu ananielewa hapa,
Amina.
ya kwamba shida za dunia zilipoishia ndipo kanisa lilipoanza.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Unawaza nini juu ya Yesu?
Ndiyo.
Unataka Yesu akutendee nini? Lakini kabla hujataka kujua kitu gani ambacho unataka Yesu akutendee, je, wewe unawaza nini juu ya Bwana Yesu?
Ndiyo. Amina.
Leo hii tuna Wakristo wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikisema waliookoka, inawezekana ukajibagua ukasema mimi sijaokoka bado.
Ndiyo.
Umeelewa? Ndio maana situmii neno kuokoka, nitumie neno Wakristo.
Amina. Amen.
Wakristo wa leo hakuna wanachowaza juu ya Bwana Yesu.
Ndiyo. Amen.
Ukitaka kuamini hilo, ngoja kanisa liwe na mchango.
Ndiyo.
Mimi nilijua naenda kuombewa na mchango tena. Mimi nilijua kazi yangu ni kuimba, natakiwa tena mchango. Nilijua mimi kazi yangu ni ushemasi.
Ndiyo.
Asu kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kinachonisumbua ninavyowaza juu ya Bwana Yesu.
Amina.
Angalia roho zilizopotea.
Ndiyo.
Angalia injili ilivyoingiliwa.
Ndiyo.
Angalia watu ambao wanateseka hawana pa kukimbilia.
Ndiyo.
Ni watu wangapi wanasali kwenye ma TV?
Ni wengi.
Hawaendi makanisani.
Amina.
Laana ya mtu aliyemjua Yesu, akabatizwa kwa jina la Yesu, akapata ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ninaona mikono yako imekuwa mivivu sana. Mtu aliyebatizwa kwa jina la Yesu
Ndiyo.
akapata ondoleo la dhambi,
Ndiyo.
akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Biblia inasema Waebrania 6:6 ya kwamba mtu aliyeonja kipawa na neno zuri la Kristo
Amen. Amen. Ndiyo.
akirudi nyuma,
Amen.
haiwezekani hata akitubu.
Amina.
Haiwezekani hata akitubu.
Amina.
Leo hii tuna Wakristo waliojaa laana.
Ndiyo.
Walifanya kazi za kichungaji wameacha, waliokoka wameacha, walibatizwa kwa jina la Yesu hawaeleweki wanapoelekea.
Amen. Amina. Amen.
Leo hii kanisa tunaombea watu wenye laana.
Ndiyo.
Niongee neno la kinabii katika kanisa.
Amina.
Siongei na kanisa la Sanawari, naongea na kanisa la Tanzania na nje ya Tanzania.
Amina. Amen.
Kuna watu wanaona kuna vitu kwamba ni vitu vibaya.
Ndiyo.
Nasema Hivyo utanielewa tu.
Amen. Amina.
Wakristo wengi wanaona dhambi ni ulevi, ni uzinzi, ndio wanaoyaona.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini ngoja nikwambie, kuna mtu sio mzinzi, sio mlevi, lakini ana laana.
Ndio. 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 Amina.
Mtu aliyeacha kazi ya Yesu ni laana.
Amen.
Haiwezekani.
Ndio.
Nisomee Waebrania sura ya 6 pale
Ninasoma Waebrania sura ya 6.
mstari wa 5 au 6.
Ninaanza kusoma mstari wa 4 kwa jina la Yesu.
Anza kusoma.
Anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru,
Anasema nini? Rudia. Hao waliokwisha kupewa nuru wakabatizwa kwa jina la Yesu, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
kupewa nuru, ndio, amina, na kukionja na kukionja kipawa cha mbinguni.
Endelea. Waki na kukiona kipawa, waliona vile ambavyo wanaweza kutoa mapepo, vile wanavyoweza kuona nguvu za Yesu, vile watu wanavyobadilika, vile watu wanavyoona mkono wa Yesu.
Amina.
Sema amen. Endelea.
Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
Washirika wa Roho Mtakatifu wako wapi hapa?
Amina.
Niseme nisiseme?
Sema Baba.
Siulizi washirika wa House of Prayer.
Ndio.
Ninauliza washirika wa Roho Mtakatifu wako wapi hapa? Washirika wa Roho Mtakatifu wako wapi hapa? Ndilo neno lilotangulia hapa kwa unabii.
Ndio.
Sema naye.
Amina.
Hebu endelea pale.
Anasema na kulionja neno zuri la Mungu.
Anasema nini? Na kulionja neno zuri. Kulionja maana yake to feel it.
Ndio.
Kuliishi.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Pokea neno zuri katika maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neno zuri katika maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Endelea.
Na nguvu za zamani zijazo. Na nguvu za zamani zijazo.
Zile nguvu za Eliya za kushusha moto hata leo zinaonekana.
Ndio. Amina. Amen.
Hata leo zinaonekana hapa.
Amina.
Unaamini uko moto wa Yesu hapa?
Amina.
Unaamini uko moto wa Yesu hapa?
Amen.
Sio moto wa kutuletea hasara, wa kuunguza vitambaa na mabati na kapeti.
Ndio. Ndio.
Sio moto huo.
Amina.
Wewe unaona moto hapa?
Upo.
Wachawi wanasarenda, majini yanasarenda, mapepo yanasarenda.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Wakaanguka baada ya hayo.
Wakafanya nini?
Wakaanguka baada ya hayo.
Wakaanguka baada ya hapo.
Haiwezekani.
Hey.
Haiwezekani.
Wazinzi, watu gani?
Hapana. Waliomjua Yesu wakarudi nyuma.
Majambazi,
Hapana. Walioonja kipawa cha Roho Mtakatifu.
subiri, wachawi,
Hapana. Walioonja nguvu za zamani zijazo.
waliofumaniwa.
Hapana.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema Baba.
Waliopigwa namba 666 sio wapagani.
Ndio. Hapana.
Hakuna mpagani aliyepigwa namba 666.
Hakuna.
Hakuna mlevi aliyepigwa 666.
Hakuna.
Hakuna changudoa aliyepigwa 666.
Hakuna.
Unataka kuwajua waliopigwa namba 66?
Yohana 6 mstari wa 66.
Soma Yohana 6:66, soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hao ndio waliopigwa namba 666.
Anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo wakarejea nyuma,
Rudia. Kwa ajili yayo wengi miongoni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa nani? Wamefanyaje? Walirejea Watu waliosaliti na waliomwasi Yesu hawakurudi nyuma.
Amina.
Ni wanafunzi wa nani?
Wa Yesu, kwa jina la Yesu, ya Yesu Kristo Mungu mkuu, wa Bwana Yesu Kristo, la uzima wa Yesu,
Walibatizwa kwa nini? Walifanya kazi ya nani? Walikuwa washirika wa nini? Walionja neno la nini? Lakini wakafanya nini?
wakarudi nyuma.
Wakapigwa chapa gani?
666.
Ninaamuru hiyo namba isifike kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo namba isifike kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko tayari nikwambie kitu?
Ndiyo Baba, ndiyo tishi.
Sikutishe. Siku, lakini nakwambia kweli.
Amina.
Nakwambia
Ukweli.
ni heri usingekuwa umemjua Yesu.
Amina.
Ila kwa sababu umemjua Yesu, huna pa kukimbilia.
Ndiyo.
Narudia tena, ni heri usingemjua Yesu, lakini umemjua Yesu, huna pa kukimbilia.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Lazima urudi kwenye madhabahu.
Amen.
Lazima urudi kwenye madhabahu.
Amina.
Lazima urudi kwenye madhabahu.
Amen.
Lazima urudi kwenye madhabahu.
Amina.
Tumalizie neno la Yesu. Nahumu 1:9. Rudi.
Nahumu 1:9 namalizia kwa namna hii.
Soma.
Yeye atakomesha kabisa.
Yesu atafanya nini?
Atakomesha kabisa.
Atakomesha kabisa.
Ndiyo.
Ukikubali kutii na kusikia neno la unabii ambalo linatolewa hapa na maagizo ya Yesu kuyatekeleza katika maisha yako, Yesu anasema atakomesha kabisa.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hao wachawi wanaokutesa atawakomesha kabisa.
Amen.
Wale maadui wanaokufuatilia atawakomesha kabisa.
Amina.
Waliokuendea kwa waganga wa kienyeji atawakomesha kabisa.
Amen.
Waliochukua nyayo kwenye biashara ili usiuze, Yesu atawakomesha kabisa.
Ndiyo. Amen.
Kuna mtu hapa hataki kuwakomesha wachawi. Ninasema wachawi watakomeshwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu tumalizie pale. Malizia pale.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Ninaona mateso uliokuwa unateseka hayatainuka mara ya pili.
Amina.
Mateso uliyotesekea ninasema hayatainuka mara ya pili. Yeyote aliyekuwa ndani ya House of Prayer Reformation, kama alipata mateso, mateso hayatainuka mara ya pili.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Nasema hayatainuka mara ya pili.
Amen.
Hayatainuka mara ya pili.
Amina.
Kama kuna mateso uliyapata kwenye ndoa, Yesu anasema leo yale mateso kwenye ndoa hayatainuka tena mara ya pili.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sema yameisha.
Yameisha.
Sema yameisha.
Yameisha.
Mateso ya magonjwa, sema yameisha.
Yameisha.
Mateso ya magonjwa, mateso ya uchumi,
Yameisha. Yameisha.
mateso ya kuweweseka usiku,
Yameisha.
mateso ya kuota unakula nyama za watu, mateso ya kukimbizwa kwenye ndoto,
Yameisha. Yameisha.
mateso ya madeni.
Yameisha.
Yesu afute kila madeni katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Ninalitii neno lako, ninafuata maagizo yako. Kila msingi wa uharibifu hautasimama katika maisha yako. Ninasimamisha nguzo za ushindi katika maisha yake. Maana umesema nguzo za kweli na msingi wa kweli ni kanisa, na huyu ni kanisa. Ninaamuru mateso yasiwepo kwake, Yesu mpe hatua iliyo njema, apate kupokea ushindi, apate kupokea kibali, apate kupokea nguvu. Uweza wako Yesu utawale, jina lako lipate kutukuzwa. Ninaamuru saa na muda huu, hakika Bwana Yesu, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Ninatamka kuanzia leo, awaze juu ya kazi ya Yesu, awaze juu ya maagizo ya Yesu, awaze juu ya Bwana Yesu, na ya kwamba atakapowaza kwa ajili ya Bwana yako, atakapowaza kwa ajili yako Bwana Yesu, umesema utakomesha mateso na hayatainuka mara ya pili. Moyo wa kumtafuta Yesu, nguvu ya kumtafuta Yesu ikae katika maisha yake, na mateso yasiinuke mara ya pili. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akutendee, Yesu akupe kibali, Yesu akuwezeshe, Yesu akufanikishe, Yesu akuinue kuanzia sasa. Na ninatamka ya kwamba kuanzia sasa Yesu ameyakomesha mateso yote.